Kama hawana sababu bodi ya ligi ya kutuambia sisi kugairisha mechi, Simba si hatutambui, hatujui, msitukumbushe, msituulize.
Kama hawana sababu. Ndio.
Sisi hapa msituulize.
Na ndio maana mmekaa kimya Mandala.
Tunataka mechi zetu zilizobaki mechi mbili tu.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Tumekutana tena kuzungumza michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea michezo hii ambayo tunaitazamia miwili, hasa kwa timu 16 zilizo nyingi, lakini pia upande wa Simba na Yanga ni michezo mitatu. Nimekutana sambamba hapa na Mandala wa Simba kutoka studio Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam. Tunazungumza yale ya kimichezo. Ametutembelea hapa tuzungumze pengine Mandala kama ambavyo tunamfahamu ni mtu wa kutoa cheche kweli kweli kuelekea mchezo wao, hasa wanakwenda kukutana na Ken Gold, mchezo unaofuata tarehe 18. Anazungumza nini haswa, lakini mapokeo ya ratiba ya mchezo wa dabi kapokea vipi? Bwana, mambo vipi?
Nashukuru ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda, niko vizuri, tuna afya. Tuna afya na timu yetu inatarajia kusafiri alfajiri kesho kwenda kupambania pointi 3 nyingine.
Mbona kama kinyonge hivi, sijakuzoea hivi.
Sio kinyonge, tuna huzuni, tunaumia, wana Simba tumeumia mioyo.
Mnaumia na nini?
Tunanyanyaswa.
Mnanyanyaswa na nani?
Tunanyanyaswa kwenye mpira.
Mnanyanyaswa. Sasa kwa nini mnanyanyaswa? Na maana nyinyi hamuwezi kusema ama hamna nguvu hiyo au ni nini?
Ujue kuna kitu kimoja tunatakiwa kwanza tukijue wana Simba. Wenzetu wa Young Africans timu yao wana zile pressure za usiasa wanazo nyingi. Na wakitaka jambo lao wanatumia, hasa walitaka, wanatumia siasa zao.
Wamelitaka. Wanatumia?
Yaani wanatumia siasa au propaganda, ambavyo vitu ukivichunguza kiundani si kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza kuwahoji, je, wamenyamaza hilo deni kwa wanaodai wamelipwa?
Ambayo Simba hamwezi.
Bado alisema hatucheza dabi, hatucheza kombe la shirikisho
Kombe la shirikisho huko bado hawajazungumza, wamekubali kucheza dabi.
na vyote wameshakubali bwana Vyote wamekubali na washavizungumzia.
Kwa hiyo vyote wanacheza. Sasa walikuwa wanataka kujiuzuru kwa viongozi.
No, walisema mpaka walipo hela zao na viongozi pia wajiuzuru, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Walisema wanafanya hivi lengo lao kuutibia mpira wa Tanzania, yani kuupa tiba. Mimi ukiniambia kama kweli mpira Tanzania una ugonjwa, basi ugonjwa huo Simba na Yanga. Kama kweli mpira Tanzania una ugonjwa ndio tiba.
Ugonjwa wao ni Simba na
Kama mpira wa ugonjwa wa Tanzania ni Simba na Yanga. Sasa leo hii no, leo hii eti mgonjwa akatibu ugonjwa.
Tiba yake ni Simba na Yanga.
Yaani mgonjwa akatibu ugonjwa. Inakuja akilini?
Kwa hiyo inatakiwa yani ndio mzima atibu mgonjwa.
Yaani mpira wa Tanzania hamna mtu asiyojua, kuanzia waandishi, kila mtu. Wanaoharibu mpira Simba na Yanga. Huo ndio ukweli usiofichika. Leo hii eti wewe uinuke eti nasema naenda kuutibu mpira Tanzania. Je, kwa kitendo hiki kilichotokea wametibu ugonjwa au wamezidi kutia tena kidonda? Nasikitika mimi sana. Unajua nyinyi waandishi ndio kiufupi mnaaminika na kwenye jamii.
Ndio.
Na ndio maana hivi vilabu sasa hivi wameona fursa ya kutumia watumie waandishi au wachambuzi watumike kama machawa ili kuaminisha.
Kwamba mnapigwa kiaibu.
Yaani ili kuaminisha. Kuna wachambuzi waliinuka kuungana na Yanga kwamba Yanga wanakuja kutibu ugonjwa. Baada ya majibu ya juzi waliinuka wakashangilia pamoja na Yanga kwamba tiba imepatikana, ugonjwa umeisha.
Na tiba hiyo ambayo mpaka sasa haionekani waliotibu Yanga.
Ndio swali linakuja. Hivi mchambuzi kabisa au mwandishi kabisa unasimama kwenye jambo hili unathibitisha eti umma eti ugonjwa umetibika? Hivi unajua ili ugonjwa wa Tanzania mpira utibike, unajua dawa yake ni nini? Hivi dawa mnaijua nyinyi?
Tuambie Mandala, tuambie.
Tiba halisi wa mpira Tanzania ili ugonjwa utibike, Simba na Yanga zishushwe daraja ndio tiba. Kuna mtu anaweza kutibu mpira Tanzania?
Mandala, rafiki, inawezekana kweli?
Ndio haiwezekani. Kama kweli Hans Rafael kasimama anasema kaungana na Yanga kutibia mpira na ikathibitisha leo. Kathibitisha, nilisikiliza leo media yao. Niliona ule head wao ambaye anaongoza kipindi aliwauliza maswali wote kwa ujumla. Sawa, tulipofikia hapa mmejifunza nini? Hans Rafael anatoa majibu eti kajifunza kwa tiba aliyotoa Yanga, eti Yanga imetibu mpira.
Na alisema labda kwa vigezo vipi?
Hamna kigezo kasema tu Yanga imetibu mpira. Sasa ngoja tuchambue kidogo hapo hapo. Simba haligaili mechi kucheza tarehe 8. Wala sio sababu ya msingi Simba kugaili, ni kosa lilofanywa na bodi ya ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi walikubali kosa, tukae mezani. Kweli haitaki serikali kuingilia mpira. Lakini tuliona waliitwa, serikali ilienda kuwasimamia kwa ajili usuluhishi.
Wanasema inashauri, kushauri si vibaya.
Walienda kushauri, na kama unakumbuka aliitwa Taifa, hata nyinyi nadhani mlikuwepo pale Yanga aliitwa.
Yeah, tulikuwepo. Na Simba pia wote waliitwa.
Yanga walikataa. Yaani Yanga hakutaka ushauri wa serikali, Yanga hakutaka busara. Wakasema sisi tunaenda CAS.
Na wakaenda.
Yanga walivyoenda CAS, wameenda mpira, yani kiufupi bodi ya ligi imeenda kushtakiwa na TFF na Yanga. Kwa hiyo wao walikuwa wanasubiria matokeo yatoka wapi? CAS. Yakirudi kama watakula hukumu wale hukumu, kama hukumu hamna tarehe ipangwe. Bahati nzuri kurudi hakuna nini? Hukumu.
Hakuna hukumu.
Bodi ya ligi wakapanga nini? Kama hukumu hakuna mtu kushtaki, tarehe mcheze dabi.
Waliambiwa warudi waanze ngazi za chini, wameluka, kuna ngazi za kupita huko, la waanze huko kwa bodi ya ligi, waende TFF ndo then waende huko CAF. Kwa maana wao walienda moja kwa moja CAF bila kupita kwenye vyombo vyao ambavyo vinasimamia mpira huko Tanzania.
Watakuwa ujiongeze, kuna kitu utakuwa ukiambiwa kitu ujiongeze. Yanga kwenda kushtaki Simba, alienda kushtaki Bwigane TV. Yanga kaenda kushtaki bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo kama unaenda kumshtaki mtu afu uanze kwake, wewe unakujia akilini.
Sasa ndio walifika akashindwa, akasema hawakubaliani nao, hawana imani nao.
Yaani mimi na kushtaki wewe mahakamani, tunaenda mahakamani kukushtaki. Afu nije kwako tena unishauri.
Walikuja na kusema hatuna imani na bodi ya ligi wala TFF.
Si ndio sababu ya kwenda kushtaki? Si ndio sababu kwamba hawana imani ya bodi ya ligi na TFF, ndio sababu ya kwenda kuwashtaki CAS na kwenda na maelezo. Kule wamerudishwa huku kijinsia, kule Yanga wasikilizwe, hoja zao hazina mashiko. Na ndio hata bodi ya ligi kabla hajaenda Yanga, bodi ya ligi waliliona hilo, Nguto alisema wataenda watarudi, na kweli ndio aliyotokea. Tuache huko. Leo mechi inagairishwa ya tarehe 8 ya Simba. TFF walikuja na Yanga walioji bodi ya ligi, kwa nini mmeahirisha mechi? Tunataka sababu za msingi. Bodi ya ligi walikuja na sababu hizo mbili. Mechi ina uvunjifu wa amani na ina viashiria vya nini? Vya rushwa, usalama mdogo.
Usalama mdogo.
Leo dabi ya tarehe 15 ambayo tarehe mpya iliyotangazwa na Mguto, iliyotangazwa na bodi ya ligi, Simba na Yanga zicheze tarehe 15. Wadhamini wa shati ya hela wanafanya matangazo tarehe 15. Simba tushaanza kufanya maandalizi tarehe 15 baada ya mechi kuharibika mechi ya kwanza.
Na barua mlijibiwa kufanya mazoezi kabla siku moja.
Na inakuja tena bodi ya ligi inailisha mechi kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25. Sisi wana Simba tunataka sababu za msingi kwa nini mechi imegairishwa kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 20. Tunataka nini? Sababu.
Barua ilikuja haina kipengele, haina sababu yoyote.
Sisi tunachotaka ni sababu. Kama hawana sababu, sisi Simba hatutambui, hatujui, hatutaki kujua, na msitukumbushe na msituulize, hatuna mechi.
Kwa hiyo hiyo mechi hamna tena tarehe 25.
Narudia, kama hawana sababu bodi ya ligi ya kutuambia sisi kugairisha mechi, Simba si hatutambui, hatujui, msitukumbushe, msituulize.
Kama hawana sababu.
Sisi hapa msituulize.
Na ndio maana mmekaa kimya Mandala.
Tunataka mechi zetu zilizobaki, mechi mbili tu.
Kama ilivyo
Tarehe 25 inaitwa tarehe batili.
ndio. Tarehe
25 ni tarehe batili. Mechi mbili tu zilizobaki za Simba. Mechi hizo mbili.
2 ambayo mnakwenda kwa Ken Gold na Kagera Sugar.
Hizi ni hisia za wanasimba. Yaani hizi hisia tunazoongea sisi za wanasimba sisi hapa. Sisi tuna mafollowers, tunasoma comment sisi. Sisi tuna watu hapo nyuma yetu tunakuwa tuongelee. Hakuna mwana Simba anataka kwenda kucheza dabi ya tarehe 25. Hakuna.
Sasa kwa nini mmebaki kimya?
Waambieni bodi ya ligi kimya, Simba imekaa kimya.
Kama Simba hajatoa mwongozo wote kwamba
Nenda kwenye peji ya Simba.
nimeenda.
Kaangalie.
Nimeenda.
Barua ipo imeandikwa pale.
Inahusu nini?
Dabi tarehe 15. Ikitokea mechi imegairishwa hatutambui mechi.
Sasa tulitege ile nimeiona
Mwisho. Ndio hiyo sasa kama mwongozo gani? Upo wewe upo mwongozo gani?
Manda kutoka baada ya kupokea tarehe 25 kuna mechi.
Klabu ishakwa hivi nyinyi
Nyinyi mnasimama na ile ya
jamani, sisi kwani simeandikwa Kiswahili ile?
ndio. Imeandikwa Kiswahili.
Imeandikwa ajabu, isome kama unayo. Isome.
Ninayo hapa Mandala uzuri.
Isome. Kama imeandikwa Kiswahili utaelewa klabu imefanya.
Naelewa Kiswahili lakini
Na ndio utaelewa tafsiri ya kukaa kimya, kwa sababu tayari tushatolea majibu yake hapo. Ni majibu si mnayo.
kwa hiyo mlipopokea ile taarifa ya baada ya tarehe 25, maana hii barua yenu inasoma ilitoka Juni 12.
Majibu yake yapo tayari. Yaani tuliandaa majibu tulijua kinatokea nini. Kwa hiyo majibu hayo hapo. Banyisi mmetaka barua. Majibu si hayo umesoma.
Kumbe Simba ulikuwa ni mtego, mlijua kinachotokea.
Barua hiyo. Huo ndio mwongozo wa klabu.
Acha nisome, nasoma. Sasa klabu ya Simba ina uhalifu umma, wanachama na wapenzi wake kuwa itaingia uwanjani siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025 kushiriki mchezo namba 184 kama ilivyopangwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Mabadiliko yoyote ya kujaribu kuahirisha mchezo huo ni batili na kinyume na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa msingi huo klabu ya Simba haitoshiriki mchezo wowote wa namba 184 isipokuwa ule uliopangwa kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025. Tuishie kwa hapa hapa kwamba wanatakia na wanachama mfike uwanjani.
Jibu.
Jaza uwanja.
Jibu sio.
Naanza kujibu. Tarehe 15 mbona mjapeleka timu?
Swali zuri. Sisi hatukusema kwamba ikigairishwa mechi tunapeleka timu. Ila tulisema kama mechi ikigairishwa hatutoshiriki.
Hamtoshiriki.
Sisi tunatii mamlaka. Nisikilize. Mamlaka ikifuata protocol tunatii nini? Mamlaka.
Ndio.
Tayari mamlaka ishagairisha mechi. Tubebe timu tupeleke sitoka wenda azimu sisi. Yaani ukiona timu mamlaka inagairisha mechi afu wanaenda uwanjani, wachunguzeni akili zao. Sisi mamlaka ishasema kwamba mechi imefanya nini?
Imegairishwa.
Sisi tupeleke timu ya nini? Lakini na sisi tuna mwongozo wetu, tunao. Mechi ikigairishwa, Simba hatutoshiriki hiyo mechi. Batili. Tarehe 25 batili.
Kwa hiyo
Hakuna mwana Simba anaopenda, yani sio anaopenda, hata ukuja mechi ya tarehe 25. Na kuahidi mimi.
Mandala. Kwa hiyo huko tai huendi.
Sio mimi. Hakuna mwana Simba atoenda uwanjani tarehe 25.
Kwa hiyo kumbe mmekaa kimya.
Majibu si hayo. Makima gani Simba kukimya?
Kwa mujibu wa barua hii ya
Jibu hilo. Nyinyi waandishi mnahangaika, mnapita huku.
sasa mimi nimeingia kwenye peji, nilitegemea baada ya bodi ya ligi kutoa ile barua siku mbili kabla ya mchezo, nyinyi tayari mmeshatoa barua yenu.
Ingieni kwenye peji ya Simba.
Nilitegemea mtakanusha kwamba hamjapokea.
No, sisi Simba, ngoja nikupe kidogo taratibu wa Simba sisi tulivyo. Kawaida ya Simba sisi hatuna maneno ya kujirudia. Hata mechi ya tarehe 8 tuliongea barua hiyo, hatutocheza mechi ya tarehe 8.
20 tarehe 8.
Basi ukaona hata taarifa kwa umma. Hii ndio desturi yetu sisi Simba, tuna taarifa kwa umma 100. Si ni moja tu.
Kwa hiyo dabi haipo.
Moja hiyo hapo. Uliona? Toka barua itoke toka matango. Uliona Simba ameposti tena? Sana posti wachezaji tu. Majibu yapo. Waambieni waandishi Simba ashatoa majibu.
Mbona mlikuwa mnatuambia kwamba mnafanya maandalizi kuelekea dabi? Sasa tuitegemea baba mnatuambia mnafanya maandalizi kwa sababu ya mechi mbili zile.
Nisikilize. Majibu yashaelekeza. Dabi imegairishwa, sisi hatutambui mchezo mwingine. Tumebakisha mechi ngapi? 2.
Sio tatu.
Na waambie bodi ya ligi wasituchokoze.
Usiwa?
Waambieni bodi ya ligi, Simba anasema msiwachokoze.
Hamtaki kuzungumza chochote.
Kama hamna sababu ya kutugea sisi, watu wache kama tulivyo.
Kwa mnataka sababu.
Wampe bingwa wanaomtaka wao bingwa. Sisi hatuwezi kufumbia macho eti kiongozi wa bodi ya ligi anagairisha mchezo jioni anajiuzulu. Sisi ni wapumbavu kiasi gani?
Hajajiuzulu, katuma barua ya kujiuzulu.
Si ndio kajiuzulu?
Sasa si barua mpaka wao na yeye ametuma kwa wakubwa wake mpaka waseme tumepokea.
Kwa nini sasa airishe mechi kama anajua anajiuzulu? Si angeacha?
Nakwambia nyama ishakuwa ngumu.
Yaani hoja, kwa nini airishe mechi afu jioni unajiuzulu? Hilo swali la msingi. Kwa nini?
Lakini alikuwa anatakiwa kujiuzulu.
Kwa nini klabu kimoja cha Tanzania matakwa yake ndio yanafuatwa? Ligi kuna vilabu vingapi?
16.
Mliuliza vilabu vingine kama bodi ya ligi ipo vizuri iko vizuri?
Mlijaribu kukaa na vilabu vingine? Yanga wao ndio wametoa maoni yao kwamba
Na wao wametulia, kutulia kwao inawezekana majibu yao wanaona yuko sawa.
no. Yanga wao wametoa maoni yao kama washiriki wa ligi kuu kwamba hataki si Mguto. Ni maoni ya mtu, huwezi kuyadharau. Lakini kumbuka hii ligi sio ya Yanga. Hii ligi ni ya vilabu 16. Kama wewe Yanga unaona unaonea, wenzako wananufaika huku. Kwa hiyo kula yako wewe moja haribu ligi. Twende hapo kwenye deep, deep, twende deep. Yanga wanitajie. Watu wanasema uongozi mbaya, wajiuzuru. Wasimame Yanga, watutajie uongozi gani wa ligi au wa mpira Tanzania uliofanya mambo makubwa kama uongozi huu ambao wanaupinga. Nisikilize, kama hujui nakupa wewe habari la banyi wadogo kwenye mpira.
Tupe hizo Mandala
Haikuwahi kutokea uongozi uliofanya makubwa kwenye mpira kama uongozi ambao unaopinga Yanga.
wa NBC Premier League.
Huu uongozi wa kina Mguto, kina Karia, si kina nani. Haikuwahi kutokea uongozi uliofanya mambo makubwa kama uongozi huu. Nisikilize. Huu uongozi timu ya taifa zimefika mbali. Huu uongozi Simba na Yanga zimefika mbali. Unaweza ukajiuliza uongozi wa TFF na bodi ya ligi imesaidiaje Simba na Yanga watu wenyewe wanasajili wenyewe? Tuwafungue labda wao wadogo, yaani fikra zao ziko chini.
Pengine wanadhani ubora wao ndio mwapeleka huko.
Sikiliza. Kabla uongozi huu ilikuwepo vilabu vya Tanzania wachezaji wa kigeni mwisho wa 4. Na haya mafanikio unayoona ya Simba na Yanga mpaka wanaenda fainali kucheza inasababishwa na wachezaji wa kigeni, sio wa ndani. Yanga anacheza fainali, kaangalia kikosi chake 89% wachezaji wa kigeni kina Mayele. Uongo kweli? Na ndio maana miaka ya nyuma vilabu vya Simba na Yanga vilikuwa havifiki mbali kwa sababu wachezaji wa wengi walikuwa ndani kina Ajibu. Leo hii uongozi huu ambao unaonyosha vidole ndio umeruhusu vilabu visajili wachezaji wa kigeni wengi wenye quality. Na ndio tunaiona Yanga anakucheza fainali. Tunaona Simba anakucheza fainali. Leo unasimama unanyosha kidole hasa viongozi wajiuzuru kwa manufaa yako wewe binafsi.
Tuna imani na bodi ya ligi.
Kwa manufaa yako wewe binafsi. Yanga wamekuja kuubaka mpira wa Tanzania. Yanga sio watu wema katika mpira, sio watu wa kuwachekea. Waandishi waambieni ukweli, Yanga sio watu wa kuwachekea. Yanga hana nia njema na mpira Tanzania. Yanga wauaji wa mpira Tanzania.
Kwa hiyo mpaka sasa hakuna ambacho wameonyesha kama ambavyo wengine wanazungumza Yanga imesaidia mpira wa Tanzania.
Kipi? Kipi Yanga amesaidia nini? Haya, wametibu nini? Iligonjwa. Ukitaka kujua huu sio ugonjwa, ukitaka kujua Yanga ameleta ugonjwa, ni anarudia. Sababu mimi naongea ujinga hapa. Ukitaka kugundua Yanga ameleta ugonjwa, Simba aende kasi. Utajua na utajua kodi kwa nini Yanga ameleta ugonjwa. Ukitaka kujua Yanga kaja kuleta ugonjwa sio tiba.
Aende kasi kafanya nini sasa?
Yanga saletaga kasi. Kuna kitu kilichotokea.
Hakuna.
Simba sasa aende kasi uone. Ndio utajua ugonjwa gani Yanga kauleta.
Kama Simba mna nguvu kiasi hiki.
Narudia. Ukitaka kujua Yanga kaleta ugonjwa, viongozi wa Simba bebe makablasha waende kasi, Tanzania mpira unafungiwa. Nakwambia mimi nakuapia. Na hapa
Kwa maana kati ya vilabu ambavyo vinaangaliwa sana hapa Tanzania, nchini Tanzania viwili hivi, basi ni Simba ndo amechukua namba 1, na ndio maana kasi naweza wakaamini moja kwa moja kuna kitu.
hiyo sio sababu.
Au sababu ni nini sasa?
Yanga sikaenda kapeka sababu zake. Kasi sikasikilizwa, kaonekana hana hoja. Simba akienda ana hoja.
Hoja, nataka hizo hoja Mandala.
Simba akienda kasi Tanzania hakuna mpira.
Nataka hizo hoja, unaenda na ndo saizi imetokea umeenda
Simba kabeba makablasha yake anaenda kasi muda huo. Anafika kasi anakuja kushtaki. Sisi tunacheza ligi ya Tanzania. Tunacheza ligi yapi?
Tanzania.
Ya Tanzania. Ligi yetu ina timu 16. Si ndio? Ligi yetu ina uongozi, bodi ya ligi, kila kitu, si ndio? Mechi ya kwanza ya namba 80 na ngapi? 184. Sisi tunaenda kufanya haki yetu ya kikanuni tukazuiliwa. Kwa kuwa sisi tuna wachezaji wengi wa kigeni, tukaona imeharibu afya ya wachezaji wetu, tukaamua tukagairisha nini, tukakataa kucheza na tukaandikia barua tumegoma kucheza.
Kwa sababu kubwa
Lakini hiyo sio sababu ya msingi kugairisha nini mechi. Simba wanakuambia hapo. Ila bodi ya ligi kupitia hoja zetu wakaamua kuigairisha nini mechi. Wakaulizwa na timu pinzani kwa nini imegairisha mechi.
Bodi ya ligi akaja kutoa sababu ya kughairisha mechi uvunjifu wa nini? Wa amani na viashiria vya rushwa. Hawa watu walikuja hapa kasi, mliwaona? Kasi watasema ndio. Tumewarudisha. Si wameenda Yanga kule kasi.
Kwa kiufupi mnaenda kwa sababu walishaenda point tayari.
Point hiyo. Tumewarudisha. Bodi ya ligi wamekuja kuigairisha tena mechi ya tarehe mpya. Tunataka waje hapa tupe sababu ya kugairisha mechi. Bodi ya ligi wana sababu? Wewe nijibu, sio Yanga ameutibu mpira. Wana sababu? Wewe bodi ya ligi wana sababu gani?
Hawajatoa sababu.
Acha kutoa wewe mwenyewe tukiangalia wana sababu. Mpira ufungiwe. Wana sababu?
Hawajasema chochote. Si barua zao zinaeleza?
Ile ya kwanza washaitolea sababu, zipo tena za kimsingi. Toka na kote nasikilizwa.
Barua ya pili.
Hii hapa tarehe 15 bodi ya ligi wana sababu?
Hawajasema chochote.
Oh, si imeenda kule. Oh, si imeenda kule, si imeenda kule. Kwa nini muingilie pini? Rudini kwenu huko.
Bwana Mandala kazi kweli kweli. Kwa hiyo
Yanga waombe Mungu au bodi ya ligi waombe Mungu, viongozi wa Simba wawe hivi hivi, wasiwe wa moto. Ninakwambia ukweli. Yaani waombe Mungu viongozi wa Simba ka hivi hivi. Wakibeba makablasha akienda kazi Tanzania mpira hakuna. Simba akibeba makablasha akienda kasi Tanzania mpira hakuna.
na akiwa ana viashiria, yani ana tuseme ana pointi zilizojitosheleza
Simba ana pointi. Simba sio mambumbumbu, wala Simba hana hoja. Wala Simba anakurupuka. Simba hajawahi kufeli kwenye jambo la kisheria. Nikwambie Simba hajawahi kufeli.
kwenye jambo la kisheria.
Simba hakurupuki. Unaona, umeona ukimya?
Na ambavyo Yanga
Umeona ukimya? Nyinyi mnaona Simba hapo kimya, lakini Simba hapo kimya, Simba ashatoa maelezo muda. Yaani Simba ashaeleza muda kwamba sisi muongozo wa mechi inaenda hivi. Ikitokea hiki kinakuwa hiki.
wanachama mnajua tayari.
Sasa tunajua Simba kwani ile simepostiwa kwenye mtandao.
Ndio, kabla ilipostiwa kabla hata tarehe ile siku mbili kabla mchezo.
Kwani tuliambiwa sisi juzi? Yaani hii barua haijapost, imepostiwa ile siku, lakini barua inaeleza mambo ambayo yatakuja. Si imesema kabisa barua.
Kumbe Simba mlichungulia kesho yenu.
Tuliona kabisa itatokea, ndio maana tulitoa maelezo, hatukutaka mambo mengi. Kwa hiyo ukiona Simba wajibu, majibu tayari yapo. Majibu ya Simba, hiyo mechi nyingine hatuitambui na hatutaki kujua. Msituambie, hatuwasikilizi, hatumo.
Na hamchezi.
Hawa sisi kama hatuchezi, si hatuijui, hatutambui. Msituambie na msitukumbushe.
Kama ambavyo wenzenu walikuwa hawaitambui mechi ya tarehe 15.
Hawana kwa wasema hachezi.
Nasema
Wako wanaijua. Wale mechi kwa wanaijua.
lakini akasema
Hawa kwa wasema hachezi. Sisi hatujui na hatutaki kujua.
na hamuitambui.
Na hatujui. Yaani sisi tushasahau kwa na msitukumbushe. Yaani sisi tushasahau mechi mbili tu zimebaki hizo. Mbili, mwana Simba mechi ni mbili tu.
Tena mnakwenda kucheza na watu ambao wamekushashuka daraja.
Mbili tu. Nyengesa hatujui, zikiisha kambi inavunjwa, kambi anakunywa juisi zake, shughuli imeisha. Mpeni bingwa wenu.
Na kombe hamtaki.
Alafu tukutane kasi.
Na kombe hamtaki.
Hatani wampe bingwa alafu tukutane kasi.
Kwa hiyo unashauri nini? Kombe litolewe au iwaje?
Watajua hao. Wampe ubingwa. Alafu namba tukutane kasi.
Kwa hiyo kumbe Simba mmekaa kimitego mitego.
Tupo tu, yaani kama bomu vile. Umeona watu wamekaa na kunywa juisi, unaona watu wajinga. Unaona Simba ivokaa kimya, afuka watu waumii huko. Yaani ushaye kumwona mwizi anakimbizwa kimya kimya, watu waiti. Mwizi anajitilia mwizi, mimi mwizi, mimi mwizi, ndio Yanga ataanza kujitilia mwizi mwenyewe sasa hivi. Mimi mwizi, mimi mwizi, ndio Yanga. Ogopa mtu mwizi anakimbizwa kimya kimya, ndio Simba sina kukimbiza mwizi kimya kimya yani. Wajichanganye wampe Yanga ubingwa waone. Yaani ligi inaisha bingwa hamna.
Mandala.
Hii ligi inaisha bingwa hakuna.
Mpo tayari mkosi tu yani wote.
Akipewa Yanga ubingwa asubuhi kasi.
Na makablasha yenu.
Shughuli hakuna.
Na pointi mnazo.
Tuna big point, tuna magablaza sisi amekaa tuje tuchanganye sisi hapa. Sisi tunachekea chekea, tunasema tunachukulia sisi poa. Sisi tuna hasira, sisi tuna uchungu. Yaani mnataka eti mpira muongoze mnafutakania afu mnatamba eti oh sijui Yanga dude, Yanga dude kubwa, dude kubwa inaisha robo. Makundi robo haiendi dude kubwa. Tunataka tumuonyeshe nani dude kubwa.
Lakini Yanga wanasema kwamba kumbe inauma hivi, mbona nyinyi mlifurahia sana wao ambavyo ile mechi walikuwa wanasema hawachezi, na ilikuwa ni kwamba moja kwa moja anakwenda kukatwa alama 3 kama asipopeleka timu uwanjani. Wanasema sasa hivi ni zamu yenu, dawa iwaingie.
Huja kuna tofauti. Wala wanapiga makelele ndio basi tunatania. Sisi unaona mtu anapiga kelele. Si apige mtu kelele. Utaona t-shirt, au utaona mtu anakuambia tuchezi, au utaona mtu, kauli ni moja. Hatutambui.
Yaani si unaogopa mtu anakuambia hajui chochote. Uchako mwana mtu nikimkumbusha hajui, yani sijui.
Nakwambia mimi sijui chochote.
Yaani kwa anajua kuna mechi tarehe 15.
Ndio wakasema wacheze.
Ila sisi hatujui. Na msitulazimisha hatutaki. Yaani mtatumia nguvu tu kutukumbusha. Yaani kwanza mna news mnavuza maswala tarehe 25. Nguvu kubwa mnatumia, sisi hatutaki.
Hataki, mshaachana nayo hiyo.
Si mechi ni mbili tu hapa. Kama kwa mnafichwa Simba tuna mechi mbili tu. Usitarajie Simba ukaona anaenda kwa Mkapa.
Sasa sisi tunaamini kutoka uongozi wenu tunaona umekaa kimya.
Si barua ipo tayari. Kwa hiyo nafikiri waambiwe waandike wathibitishe. Wafikiri kwa akili yako bodi ya ligi haipi pressure Simba. Wakiambiwa wanaambiwa kaangalie page, kuna barua ipo kwa tuliandika.
Ni taarifa ilikuwa taarifa kwa umma,
Yaani kuja kutufuata tu sisi na nini? Fungua page utaona kule ipo tarehe ngapi. Sasa tutaposta wachezaji wetu wana.
lakini hii ilikuwa taarifa kwa umma na sio taarifa kwa bodi ya ligi.
Hii ni taarifa kwa umma, kuwaambia umma ni kuwathibitishia kwamba sisi hii mechi hatutoshiriki hii.
Lakini bodi ya ligi inaweza kukuambia nyinyi hamkuambia chochote.
Nani?
Bodi ya ligi kupitia barua hii inasema taarifa kwa umma.
Sisi yani wao ndio wametuletea sisi barua kubadilika majibu. Kubadilika tarehe. Hatukuwajibu, yani ndio majibu tayari.
Okay.
Yanga si washajibu. Sisi tumejibu. Wao ulize bodi ya ligi, Simba amejibu. Wewe kaka waulize eti nyinyi Simba amewajibu nyinyi.
Aya, sawa Mandala, mimi nakushukuru sana bwana.
Nashukuru.
Lakini kama mchezi ndo basi tutafanyaje?
Sio kama hatuchezi, hatutambui.
Hamtambui.
Si hatutambui.
Hamuitambui kabisa hiyo mechi.
Mwamba hatuchezi, si hatutaki. Hatutambui. Yaani hatutambui, hatujui, msitukumbushe na hatutaki kukumbuka.
Acha na mimi sikukumbushe. Sije ukanipiga sasa.
Msitukumbushe.
Bwana, mtazamaji wetu hapa, kama ambavyo umenishuhudia nilikuwa nikizungumza na Mandala hapa. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo huo ambao tarehe 25 wa dabi ambao wana Simba hawakutegemea kama itakuwa hivyo. Lakini Mandala anaeleza kwa mujibu wa barua yao ambao walitoa kabla ya kutoa taarifa kubadilishwa mchezo, anasema wao walitazama mbele kwamba taarifa hiyo itakuja tu na ndio maana wamekaa kimya. Hivyo tunategemea nini kwa wana Simba ni swala la muda. Tarehe 25 pia tunasubiri itazungumza kama ambavyo tulikuwa tunasubiri tarehe 15 ikagairishwa, basi tunasubiri tarehe 25. Hii ni Bwigane TV, langu jina ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Karibu.